Maana huyu Mungu tunayemtumainia, tunayemwabudu ni Mungu wa nyakati na majira. Yawezekana kwa majira yako unaona Mungu amechelewa. Yawezekana kwa majira yako unaona kabisa siwezi kuvuka, lakini kumbe Mungu ndo anaenda kuanza ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anapokukumbatia, anahakikisha anakushikilia asiweze kukuachia. Hata pale unapopitia mabonde na milima, unapomlilia Mungu ndani ya chumba chako cha siri, unapolia juu ya uzao wako, unapolia juu ya maisha ya watoto wako, unapomlilia Mungu juu ya ndoa yako, kuna wakati unamwambia Mungu, mbona sioni kama naenda, lakini anasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hatembei na umati, anakutafuta wewe mama yangu, anakutafuta wewe kaka yangu, anakutafuta wewe baba yangu, kwamba nitumaini mimi Mungu, hata katika hili nitakuvusha, hata katika hili mimi Mungu nitakutoa na kukupeleka mahali pengine, ili uweze kuona utukufu wangu ndani ya maisha yako. Hali ya maisha isikuogopeshe, hasara isikuweke nyuma katika eneo la kumtumikia Mungu. Machozi yako yasikuweke mbali na uso wa Mungu, kwa sababu namna tunavyomkaribia Mungu kila itwapo leo ndivyo anavyozidi kujifunua ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Ina maana msaada ungekuwa kwa mwanadamu, hao wanadamu wasingekaa na kututeta. Ingekuwa misaada yetu ingekuwa kwa wanadamu, hao wanadamu wasingekaa na kutusengenya. Kwa kuwa mwanadamu ni roho, ni nafsi na mwili, lazima atakuchoka. Lakini Mungu huyu hawezi kukuchoka, hata upitie magumu ya namna gani, atakukumbatia na atafanya njia pasipo na njia. Mungu awabariki sana na Mungu akafanye jambo ndani ya maisha yenu. Mbarikiwe sana.